Ladies and gentlemen, boys and girls, brothers and sisters, karibu sana kwenye VOTENT. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Amani kwako wewe ambaye umesubscribe YouTube channel yetu na umetufollow pale Instagram, Facebook pamoja na X. Na siku ya leo bwana, tunakutana na msanii wa Singeli Dulla Makabila, tukiachilia story mbili tatu ambazo zimepita miezi kadhaa, ambapo kulikuwa kuna story kali kabisa ambayo ilikuwa ikimsumbua kuhusiana na Zungu. Sasa siku ya leo amekuja na story nyingine, ile story kuhusiana na Zungu ameweza kuiweka kapuni bwana, au siwe? Na ameweza kuachana wasanii ambao kila kukicha, kila wakikutana wanaleta zile story kwamba watafanya ngoma kali, lakini mwisho wa siku ngoma hizi hapo hizi haziwezi kufanyika, si ndio? Amedondoka pale kupitia IG ya kwake, ameweza kujisnap na kuweza kushutika video fulani hivi ambako kana ujumbe hapo, ameweza kufunguka, ameweza kuelezea mengi zaidi kuhusiana na wasanii ambao wamekuwa wakikutana hapa na pale, labda upo somewhere, upo kwenye events mnakutana, si ndio? Ile picha tu linapoanza kwamba anakuona, si ndio? Anakustua, oya kaka, kuna ngoma hiyo hapo inakuja mwanangu, sema unatakiwa uweze kuingiza verse, unatakiwa ushushe michano hapo, umeona? Sasa mwisho wa siku unakaa unasubiri kwamba labda mwanetu nini atakucheki, alafu mwisho wa siku ndio hivyo, ni kimya. Umeona, hiyo ni day 1. Day ya pili mkiweza kukutana, maneno yanakuwa ni yale yale mwanetu, si ndio? Atakwambia tena, wa kaka, kuna hilo goma mzee, unabidi utishe humo ndani, nimeshaliandaa na nini, kwa hiyo nitakutumia. Lakini unaanza kukaa chini, unajiuliza ni kwa nini huyu mtu kaweza kukucheki na kukwambia hivyo. Na ukizingatia pia wakati kuna mitandao ya kijamii, kuna Instagram, kuna WhatsApp na namba yako kabisa, lakini anashindwa kukucheki kwamba oa, nina kazi yangu hapa inabidi tutishe na nini, si ndio? Anasubiri kwamba mkishakutana ndio akwambie, alafu mwisho wa siku pia hizo michongo inakuwa haifanyiki. Lakini mbali na hivyo pia, let's say mkifanya kazi, endapo mkienda mkafanya kazi, basi ujue kazi hapo hivi itakuwa magumashi. Ni moja ya kazi ambazo hazifiki mbali, ni moja ya kazi ambazo hazifanikiwi, ni moja ya kazi ambazo hazileti matunda kabisa. Twende tukamsikilize Dulla Makabila, amefunguka, si ndio? Na ukisikiliza vizuri clip, ameweza kumtaja mtu mzima kutoka Next Level Music, hapa namzungumzia Rayvanny Chui, kwamba Chui hizi mambo ndo huwa hapendi kabisa, huwa anazikana. Moja ya watu pia wengine ambao wamewatolea mifano ni pamoja na Stamina, Bando MC. Twende tukamsikilize Dulla Makabila, itakuwa ni mzuka na mngalo mwingi zaidi kama ukidondosha hapo chini comment yako, ni upi mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho amekizungumza Dulla Makabila. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, ni VOTENT. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Pale TikTok kuna video ambazo tumekuwekea na zitafanya maisha yako yawe safi kabisa. Tunapewa mashavu na Mama Sabrina Fashion, anapatikana mjini Mwanza, mtaa wa Kaluta. Fika pale uweze kujipatia neti, kapeti, maduveti, maforonya, neti na vitu vingi kabisa ambavyo zitakufanya uishi maisha ya kisasa kabisa. Dulla Makabila, twenzetu kwenye maji.
Bwana, kuna kile kitabia kile wasanii mmekutana labda sehemu. Bwana, mambo vipi? Poa poa. Labda kusa labda kakutana bando. Bwana, hapo inabidi tupige dude huyo mwanangu. Tabia taka hizo. Ofisini unapajua njoo tu. Ofisini unapajua njoo tu. Tabia sipendi sana hiyo.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.